Naam, ni tarehe 20 mwezi Disemba mwaka wa 2022. Zimesalia takriban siku 5 kabla ya sikukuu ya Krismasi. Mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika Mwanzo Habari. Mie ni Victor Wanaswa, tayari kabisa kukufahamisha yaliyojiri Kenya, Uganda na Tanzania, mtazamaji. Ila tu nikukumbushe kwamba ni matangazo ambayo unapokea katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Twitter, na pia tunakupa nafasi ya kuweza kusema nasi kupitia mitandao hiyo ya Facebook, Twitter na pia Instagram, ambapo tunapatikana kama @MwanzoTV na pia @VictorWanaswa. Hebu tuanzie nchini Tanzania, mtazamaji, na Rais Samia Suluhu Hassan amelazimika kuingilia kati kuhusiana na sakata ya mabehewa ambayo iliweza kuibua gumzo nchini Tanzania, akisema kuwa hata ingawa mabehewa yalishatumika basi yamekarabatiwa vizuri kutoa huduma bora kwa wasafiri. Hivi karibuni serikali ya Tanzania imenunua mabehewa 39 ambapo kati yake 14 ni ya reli ya kisasa yani SGR na mengine 22 ni ya reli ya kawaida.
Nafarijika sana na kwa kweli nina matumaini makubwa kuwa sasa ujenzi wa reli hii utazidi kuendelea kwa kasi licha ya changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika utekelezaji wa mradi huu mkubwa na wa mfano katika bara letu la Afrika. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, sambamba na ujenzi unaoendelea kwa vipande vitano, leo hii kama nilivyosema, namshukuru Mungu kutupa idhini ya kukusanyika hapa kushuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya SGR kipande cha Tabora Kigoma kati yetu au TRC na kampuni zilizotajwa za Kichina. Na nimwombe Mungu atupe idhini yake tushuhudie kumalizika kwa reli hii. Kama ilivyoelezwa, mkataba huu ni wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.21 ambao utatekelezwa kwa miezi 48. Ina maana mpaka mwaka 2026 ifikapo Disemba, sisi Waha tutakwenda kwa raha kabisa mpaka Kigoma. Na mabehewa tumeyaona na tumeambiwa mengine yanakuja. Sasa hii inafanya jumla ya uwekezaji wa ujenzi wa reli SGR kufikia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 10.04. Hapa nataka niseme kidogo kwamba hizi trilioni 23.3 za Kitanzania au bilioni 10.04 zote ni mikopo. Zote ni mikopo. Kwa hiyo wale wanaosema awamu hii imekopa sana, ndio awamu ambayo imejenga reli yote pia. Na tusingeweza kujenga kwa pesa za ndani, ilibidi tukope tujenge. Lakini ukiacha reli, kuna mambo mengine kadhaa yamefanywa ndani ya awamu hii na tusingeweza kufanya, lazima tukope. Na tunakopa ili tujenge leo kwa maendeleo endelevu ya leo na baadaye. Kwa hiyo kila pale tunapohisi pana faida tutaendelea kukopa. Kwa waseme awamu imekopa sana, waseme pia ndio awamu iliyojenga sana. Wasijifanye kama wanaume wa Kiislamu, lakini inafuatiwa na nini? Sasa nao wanasema awamu imekopa sana, lakini imefanya nini? Hawafiki huko. Lakini niseme pia kwamba hii ni mikopo na lazima ilipwe. Lazima tulipe. Kwa hiyo kwa wale walio maeneo tofauti ambayo yanakusanya fedha kwa ajili ya serikali, tukaze mkanda.
Naam, Rais Samia Suluhu Hassan huyo akizungumzia kuhusiana na sakata ya mabehewa nchini Tanzania. Mtazamaji, hebu sasa tusalie katika sekta hiyo ya uchukuzi, ila turejee hapa nchini Kenya na msako wa kuwanasa wanaokiuka sheria za usalama barabarani msimu huu umeanza huku doria ya maafisa wa polisi ukiimarishwa. Waziri wa usalama na mwenzake wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amewaonya wahudumu wa magari akisema ajali nyingi zinazotokea zinaweza kuepukika iwapo watazingatia sheria hiyo. Kindiki alizungumza wakiwa pamoja na mwenzake wa usafiri Kipchumba Murkomen.
Or to take a much-deserved holiday, we are bound to see travelers on the go and therefore more and more vehicles on our roads. Regrettably, the festive season also tends to witness a sharp rise in the number of road accidents, resulting in many injuries and loss of lives. There is a manifest correlation between the increase in the incidences of recorded accidents and the higher number of vehicles on our roads around this time of the year. But the high number of accidents also point to human error and the merrymaking and other indulgences typical of the festive season as major contributors to this notable spike. Our records over the years and investigations that have followed many of these accidents yield overwhelming evidence that many of these accidents are and can be preventable. This is achievable if our road users practice more fidelity to sensible road mannerisms on our roads, observing traffic regulations and a stricter enforcement of and compliance with the relevant traffic rules. During this festive season, I have directed the police to crack down heavily and without exceptions all those found flouting our traffic rules. I have given the Inspector General of Police my personal assurances and those of the government of the Republic of Kenya that we will provide its officers with the necessary support to enforce the safety of every Kenyan on our roads and a deliberate campaign targeting the reduction of our unacceptable high road fatalities. We are aware many unscrupulous vendors and stockists of alcohol use this opportunity to make a killing, to make profits by selling adulterated, illicit, and dangerous drinks in the name of alcohol. We want to serve notice on the profiteers who have consistently preyed on the merrymaking season to sell dangerous drinks and illicit alcoholic drinks, that we will be on your case and the harm that you're causing to the country.
As the holiday season begins, motorists will be traveling to various destinations to celebrate the festives with their families and friends. It is imperative for all road users to observe road traffic rules and reduce road carnage, which has in the past been rampant during this season. From the analysis of past reports, a high number of road carnage results from avoidable human factors, including driving under influence of alcohol, speeding, dangerous overtaking, Fatigue, and ignoring traffic lights and signs, among others. And to demonstrate that very important fact, I actually want to read for you the statistics that will be shared with you together with this press statement. But just for Kenyans to appreciate, the statistics are very, very clear. When we tell people that accidents are avoidable, I want to read for you for the fatalities for this year, how it is distributed. For losing control, we lost 27 people. For overtaking improperly, 14 people died. And I'm saying only December. I'm not talking about the entire period. For failing to keep to near side to proper traffic lane, we lost 13 people, December. Among road users, the authorities already engaging PSV SACCOs on the well-being of drivers and ensure they are sensitizing on their role in preventing road carnage. Further, NTSA should issue a road safety compliance checklist for members of the public and PSV sector players to keep them in know on what is expected of them. To this end, I urge members of the public to report incidences of lawlessness and reckless driving to the police through the hotline 911. Remember, usalama barabarani ni jukumu letu sote. Let us all work together to keep our safe, our roads.
Turejee nchini Tanzania mtazamaji, na hususan katika mkoa wa Mwanza. Na zikiwa zimesalia siku chache kabla ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, mafunzo ya utayari yametolewa kwa askari polisi mkoani Mwanza ili kuimarisha udhabiti wao wa kukabiliana na uhalifu. Tazama. Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, jeshi la polisi mkoani Mwanza limewahimiza askari kuwa na utayari wa utekelezaji wa majukumu yao kwa kuzingatia uweledi katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu na changamoto mbalimbali.
Haya ambayo tumejifunza kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja, tunatakiwa kwenda kuyaishi, hatutakiwi kuyaacha hapa. Tunapokwenda katika kutekeleza majukumu yetu, tuendelee kuwa na utayari. Utayari katika kutekeleza majukumu ya jeshi la polisi ni jambo la msingi sana. Tunatarajia kumuona askari wa kikosi cha kutuliza ghasia akiwa na utayari wa hali ya juu, askari wa CID, askari wa General Duty na vikosi vyote ndani ya mkoa kuwa na utayari wa kutosha katika kukabiliana na matukio mbalimbali na changamoto mbalimbali zilizoko kwenye eneo lake la kazi.
Ni sehemu ya umahiri wa utayari katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu unaoonyeshwa na askari polisi mkoani Mwanza baada ya mafunzo ya mwezi mmoja. Akikagua gwaride la unadhifu wa askari katika uwanja wa polisi wa Mabatini jijini Mwanza, kamishna wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Wilbroda Mtafungwa anaona umeafiki wakati kuyatumia mafunzo hayo ya utayari kwa makendo ambayo yamekusudiwa ya kukabiliana na uhalifu.
Mafunzo haya wapiganaji yamelenga kuongeza ukakamavu kwa askari, yamelenga kuongeza weledi katika utendaji wa kazi, lakini yamelenga kutuongezea uwezo katika kutekeleza majukumu yetu kupitia mafunzo mbalimbali ambayo mmeyapata kama ambavyo tumepata taarifa ya mafunzo. Lakini si hivyo tu, mafunzo haya yanatupa nafasi nzuri ya kukusanyika askari wote kutoka vikosi mbalimbali na kuweza kupata mafunzo kwa pamoja katika hali ambayo inatufanya kushare experience mbalimbali za kazi.
Kamanda Mtafungwa ametumia mafunzo hayo kusisitiza uwajibikaji wa polisi kufanya kazi kwa uweledi kutoka katika vikosi vyote vya mkoa wa Mwanza na kupeana uzoefu wa kukabiliana na uhalifu.
Weledi, yameniongezea hamasa, lakini pia yamenipa ari na nguvu kubwa ya kutekeleza majukumu yangu ya kila siku. Kwa kweli nitafanya kazi zangu kwa kujiamini na nitapambana na wahalifu kwa kujiamini, kwa sababu nina mbinu zote na medali zote za kivita.
Taenda kufanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia misingi ya kazi ya Jeshi la Polisi, hasa kwenye upande wa kutoa haki, weledi na nidhamu na ukakamavu.
Ujasiri katika utendaji kazi wangu, na ninaahidi kuyafanyia kazi kama nilivyoyapata.
Nao baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo ya mwezi mmoja wametoa maelezo namna ambavyo wanakwenda kuyatumia kwa tija katika kukabiliana na uhalifu katika maeneo yao ya kazi. Mafunzo hayo ambayo yamewashirikisha askari polisi zaidi ya 160 kutoka mkoani Mwanza yamehitimishwa na Kamanda Mtafungwa kwa kikao kazi ambacho kimelenga kuweka mikakati ya kuimarisha doria ya kudhibiti uhalifu kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya na hata baada ya sikukuu hizo.
Turejee hapa Tanzania.
Na mtazamaji, kutoka mkoani Mwanza turejee hapa jijini Nairobi nchini Kenya. Na mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi amezindua zoezi la kuwasajili wanawake waliochaguliwa katika mabunge ya kaunti ili ama kwa ajili ya ufadhili wa masomo ili kupanua ujuzi wao wa uongozi. Elachi amesema kuwa kozi hiyo inalenga kuwatayarisha wanawake hao kuwania viti tofauti katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
That enabled us even now to gain more skills, to enhance our leadership skills. And I know many of the women who went through the program have benefited wherever they are. Some are within the county assemblies. We are, as we are in parliament. And one of the most important things that I just want to say is that we need the program to continue. I know it's a program that you need to be very dedicated and committed. I am also a beneficiary of the same program to give to other women. And I know I'm trying to look for a place where we can put a hub so that we can have internet, so that these women are able to just school online. It is something that will really help, especially the informal sectors. And so as we go on, I think that is one thing. The other thing that I know we need to do is to look at the different challenges.
Za mateso makali.
Many of the women who can be beneficiaries of this program are women who are women MCAs, and I am going to really recruit them across board and just try and push them, especially those who have been elected and many of them who have been nominated, so that we start mentoring them to start building up into the year 2027, where they can also come out and vie. This is a program that I did, and after that I went to my elections, and I want to say I won the elections, and I know part of what I used are the skills that I learned in the business university. I studied the program on women in leadership, and I got the scholarship under Crown Trust. Daisy Amdany invited me and many others. I know some of them were unable, they just dropped. That's why I'm saying it's a program you need a lot of dedication. And I want to thank Crown Trust, I want to thank UN Women and also the EU for supporting us women, women who stood. And not just me, we have women in business, we have women in different sectors who are beneficiaries of this program. And so for going forward, I think I want to push in more women who are in leadership so that when they are going to put in their bills, their motions, their statements, they are able to understand and do research. That you don't just bring a statement, you don't just bring a bill. What you do, you do research to ensure whatever you're bringing on the floor of the House is going to benefit many, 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 not just women, but young people and also the elderly. And so that is one of the achievements of this program. The other achievement of this program is that women now come out.
You get more confidence because you listen, especially to our lecturers. I will always remember Julia, and wherever she is, I will really thank her. She used to come out and tell us, you must have confidence. What you're presenting must be clear. It has to have clarity. And I think that has also helped not just me, but many other women wherever they are.
Tuelekee nchini Uganda, mtazamaji, na mwendesha mashtaka wa serikali wa Uganda amepanua mashtaka dhidi ya wanandoa wa Kimarekani Nicholas Spencer pamoja na Mackenzie Mathias Spencer. Wawili hao wanakabiliwa na tuhuma za mateso makali kwa mtoto, biashara za watoto ambayo inaweza kuhukumiwa katika mahakama kuu pekee. Inadaiwa kuwa wanandoa hao walimtesa mara si moja mvulana huyo wa miaka 10 kati ya mwaka wa 2020 na 2022.
Whatsoever. Can inform court of the status of the investigation. Since the state has not closed its case, it would be unjust.
Attorney amended the charge sheet to aggravated child trafficking, which is not true. However, investigations are not yet complete. They are yet to be completed, and we return on the 18th of January. The court has taken in the charge sheet, the amended charge sheet, and as such, our bail-up ruling, which was to be delivered today, was arrested and could not be delivered to us. However, we intend to go to High Court to apply for bail on grounds of exceptional circumstances. My clients are facing two charges. One is for aggravated torture, and the other is for aggravated child trafficking. However, my clients are foster parents. I don't know how that can be.
Naam, tumalizie nchini Afrika Kusini, mtazamaji, na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amehudhuria mkutano wa 55 wa chama cha ANC mjini Johannesburg baada yake kuchaguliwa tena kama kiongozi wa chama hicho kwa miaka 5 inayokuja. Ramaphosa alichaguliwa hapo jana kuwa kiongozi wa chama hicho katika mkutano huo. Ramaphosa amekwepa changamoto ya uongozi wa chama chake siku chache baada ya vuguvugu lililozuka kutaka kumwondoa madarakani kufuatia kashfa ambapo alishtumiwa kuwa alificha pesa katika shamba lake, kashfa iliyopewa jina la Farmgate. Na taarifa hiyo kutoka Afrika Kusini na inayomhusu rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa ndiyo inatukamilishia matangazo ya Mwanzo Habari siku hii ya leo. Mtazamaji, kumbuka bado tutakuwa tunaendelea kufuatilia matukio mengi ambayo yanaendelea ama kutoka Kenya, Uganda na Tanzania na pia ulimwengu kwa ujumla. Kumbuka kesi au uchunguzi wa makamishna wa tume ya IEBC hapa nchini Kenya bado inaendelea. Leo hii wakili ambaye anamwakilisha Irene Masit, yule ambaye alikuwa mmoja wa makamishna wane ambao tayari walikuwa watatu tayari walikuwa wamesha jiuzulu kutoka katika kamishna hiyo ama tume hiyo. Leo hii amefika mbele ya tume ya uchunguzi na kuweza kupewa muda wa kutetea mteja wake na kuweza kumuuliza maswali yule ambaye aliwasilisha ama aliweza kuwasilisha ombi la kuwataka waweze kutimuliwa katika tume hiyo, akifahamika kama Dennis Ndumbi. Na ni uchunguzi ambao utakuwa unaendelea. Kumbuka tume hiyo iliweza kusema kwamba itakuwa inawachunguza makamishna wote hao wane Hata ingawa tayari watatu walikuwa wamejiondoa katika tume hiyo. Kumbuka watatu hao ni pamoja na naibu mwenyekiti ama aliyekuwa naibu mwenyekiti Juliana Cherera pamoja na Francis Wanderi na pia Justus Nyang'aya ambao waliweza kujiondoa pindi tu Rais William Ruto alipowasimamisha kazi. Ni kati ya taarifa ambazo mtazamaji tutakuwa tunaendelea kuyafuatilia karibu na tutaweza kukueleza yatakayokuwa yanachipuka katika taarifa zetu za hiyo kesho na pia ambazo zitakuwa zinafuata kesho mida ya saa 3 usiku. Hivyo basi mtazamaji, na kusitu uendelee kufuatilia Mwanzo TV na pia Mwanzo Habari ndiposa uweze kupata taarifa hizo kwa utendeti sana. Kufikia hapo sina la ziada, ila mtazamaji niruhusu nifunge kwa leo tu kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya. Shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu na kutakia usiku mwema. Kwaheri kwa sasa. Mimi naitwa Victor Wanaswa, tuonane hiyo kesho.
Uh-huh.